Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innana sanaishu ma'a as-siyam wa ma'a ahkamihi. Maudhui ya muhadhara wetu katika usiku wa leo, kama ambavyo mashekhe walivyotangulia kuitangaza, tutazungumzia biidhnillah funga na hukumu zake. Na katika muhadhara huu biidhnillah tutagusia nukta kama 6 au 7 juu ya masala haya. Nukta ya kwanza insha Allah tutajua ma huwa siyamu lughatan wa istilahan, nini maana ya funga kilugha na kisheria. Ama nukta ya pili, hukmuhu wa hikmatuhu, insha Allah tutajua hukmu ya funga na hikma yake. Ama nukta ya tatu, mata furidha wa kaifa furidha, wakati gani funga imefaridhishwa juu yetu na imefaridhishwa katika utaratibu gani. Ama nukta ya nne, kaifa yathbutu dukhulu Ramadhan, namna gani utathibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Ama nukta ya tano, ala man yajibu siyam wa ala man la yajibu siyam, akina nani ambao ni lazima wafunge na akina nani ambao wamesamehewa kufunga. Ama nukta ya sita, mubtilatu siyam, mambo yanayoharibu funga na kubatilisha. Na mwisho kabisa, baadhi ya mambo ambayo hayaharibu funga lakini wengi wetu tunadhania ya kuwa yanaharibu funga. Ikhwata alislami wal iman, as-siyamu lughatan huwa al-imsak. Funga manake katika lugha ya Kiarabu al-imsaku ni kile kitendo cha kujizuia, kujizuia na kitu chochote. Kilugha hii inaitwa kuwa ni funga, kama ambavyo ilivyokuja katika kamusi za lugha methali inayosema khailun siyamun wa khailun ghairu saimatin tahta alijaji wa ukhra ta'liku lajama. Inaonyesha wazi kabisa as-siyamu manake huwa al-imsak. Ama tukija katika Qur'ani, katika suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala anaunga mkono tafsiri hii ndogo ya funga ya kuwa maana yake ni kujizuia. Pale alipotoa wasia kwa Bibi Maryam, mama wa Nabii Isa alayhi salam, pindi alipoweza kumpuliza akaweza kubeba ujauzito kwa uwezo wake, akamwambia huko unakokwenda watu watashangazwa na ujauzito wako. Akasema nini? Fa imma tarayinna minal bashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Fa imma tarayinna min albashari ahadan, ima utakapokutana na mwanadamu yoyote akataka kujua siri ya ujauzito wako, faquli inni nadhartu lirrahmani sauma, wajibu ya kuwa hakika yangu leo nimeweka nidhiri kwa Allah ya kujizuia. Akafafanua saumu ya pale ni ipi, akasema falan ukallima alyawma insiya, kujizuia kwangu ni kutokana na mazungumzo. Leo hii sitomsemesha mwanadamu wa aina yoyote. Kwa hivyo funga maana yake ni kujizuia. Ama kisheria, ulamau alfiqhi wa fuqahau lumma wanatuambia huwa At-ta'abbudu lillahi ta'ala al-imsaku an jami'i al-muftirati fi nahari Ramadhan ta'abbudan lillahi jalla fi ulah. Funga maana yake katika kisheria ni kile kitendo cha kujizuia na vyote vinavyofuturisha, an jamii almuftirat, vyote vinavyofuturisha mchana kutwa wa Ramadhani kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya taarifu hii ndogo kabisa ya funga, hivi sasa hukmuhu nini? Hukmu ya funga? Ittafaqa ulamauna alajilla ala mujib alkitabi wassunna ala anna as-siyama fardu ainin ala kulli muslimin. Wanawachuoni wa Kiislamu wote wanakubaliana kwa mujibu wa kitabu na sunna ya kuwa funga ni lazima, ni faradhi iliyo ya lazima juu ya kila Muislamu. Hilo linathibitishwa na hadithi ya Abdullah ibn Umar aliposema Bwana Mtume, umirtu an uqatila an-nasa. Sote tunaifahamu hadithi, na hilo linathibitishwa ulazima wa funga na aya ya 183 katika sura ya pili, kama ambavyo msomaji alivyoweza kutusomea. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu. Abdullah ibn Mas'ud, msomaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama bingwa wa Qur'ani, anasema enyi Waislamu, mtakaposikia ya ayyuhalladhina amanu fa'au sam'a, tegeni masikio. Kuna mawili kati ya mawili, kuna jambo Allah anataka kuambia, kuna kheri anataka kuelekeza, au kuna shari anataka kuwatahadharisha. Ndani ya Qur'ani nzima, juzuu 30, sura 114, aya zilizokuja na wito wa ya ayyuhalladhina amanu takriban ni aya 88. Allah subhanahu wa ta'ala anawasemesha waumini kama ambavyo alivyowasemesha katika aya hii. Enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, hakika mmefaradhishiwa juu yenu kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili mupate kufika katika daraja ya uchamungu. Ndugu Waislamu, hii ndiyo hukumu ya funga, ni lazima juu ya kila Muislamu ambaye atakuwa ameepukana na vile vizuizi vinavyomfanya au vilivyomfanya mtu aruhusiwe kula mchana wa Ramadhan. Amma hikmatu siyam, laqad dhakara ulamauna alajilla hikam kathira minha. Amma hikma ya funga, kwa nini tumelazimishwa kufunga? Wanawachuoni wa Kiislamu wamejitahidi katika kuonyesha hikma zake. Miongoni mwa hikma za funga kama ambavyo walivyotufahamisha, moja, ta'widu nafsi ala sabri watahammul, ni katika kutujenga sisi Waislamu nafsi zetu ziweze kujua umuhimu wa subira, kuizoesha nafsi kuweza uvumilivu, kuijua uvumilivu na subira, kwani funga inahitaji subira ya hali ya juu. Ama hikma nyingine miongoni mwa hikma za funga, maarifatu qadari ni'amillahi ta'ala ala alibad, ni kujua thamani za neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua neema ya Allah ya chakula juu yako mpaka uzuiliwe kula. Huwezi kujua vinywaji mbalimbali unavyokunywa mpaka ukazuiliwa kufunga, na huwezi kujua mpaka neema ya mke wako katika kukutana naye isipokuwa katika njia mojawapo ya kufunga. Kwa hiyo funga, moja katika hikma zake ni kutufanya sisi Waislamu kuweza kutambua neema za Allah, ili asiyekuwa na njaa au asiyetambua njaa siku ya siku ndani ya funga ajue kwamba njaa kumbe iko hivi, na mtu anaponiambia na njaa anakuwa ana maana gani, au umuhimu wa vyakula ambavyo Allah ameturuzuku, vyakula vingi ambavyo hakuwaruzuku hata mitume wake. Katika funga tunaweza tukajua thamani na faida kubwa ya vyakula hivyo. Miongoni mwa hikma za funga, tadyiqu masaliki ash-shaytan, ni kumpiga vita shetani na kumbana. Kwani tathmini inaonyesha kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu, mwanadamu anapoishiba vyakula vikajenga mwili wake, ndipo shetani anakaribia katika mwili wake. Na Bwana Mtume anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra ad-dam, mwanadamu yuko, shetani yuko na mwanadamu karibu kiasi ambacho anatembea katika mishipa ya damu yake. Funga inamfanya shetani awe mbali na wewe. Funga inakufanya nafsi yako iwe mbali na maasi mbalimbali. Na moja katika hikma za funga ni kumjalia Muislamu kupata nafasi na kupata faragh ya kuweza kukaa na Mola wake akaweza kutenda ibada mbalimbali. Ama mwisho kabisa ni kumjenga mwanadamu yule katika afya iliyo njema kama ambavyo wengi wetu tunatambua. Mata furidha siyamu wa kaifa furidha? Funga ndugu Waislam imefaridhishwa lini juu ya umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Laqad furidha siyamu fi sanati thaniyati lilhijra, ni mwaka wa pili wa hijra tokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam apate kutoka Makka kwenda Madina. Mwaka wa pili ndio faradhi ya funga imefaradhishwa juu yake na juu ya umma wake. Walaqad athbata ulamauna alajilla ala anna nabiyana sallallahu alayhi wasallam lam yasum illa 9 ramadhanat. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa makubaliano ya wanawachuoni wa Kiislamu amefunga Ramadhani 9 katika maisha yake. Amma kaifa furid, laqad marra as-siyamu ayuha almuslimu fi 3 marahil. Namna gani funga imefaradhishwa juu yetu? Funga imepita katika vituo vitatu. Kituo cha kwanza kabisa, kama alivyosema Ibn Qudama katika Mughni yake mjaladi wa 3, kama ambavyo ni maarufu katika vitabu vingi vya wanawachuoni wa Kiislamu, funga ya kwanza kabisa kufaradhishwa juu ya Mtume Muhammad na wanafunzi wake kwa ujumla, siyamu Ashura, ni funga ya siku ya Ashura, ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, siku ambayo Allah alimpa ushindi Nabii Musa na akamuokoa na hatimaye kumwangamiza Firaun wa awana na wasaidizi wake. Funga ndugu zangu Waislamu ya Ashura, ina maana Waislamu walikuwa wanafunga siku moja tu kwa mwaka, siku ya Ashura. Na hadithi ya Ashura alipoteremka Jibril akaelezea ulazima wa kufunga funga ya Ashura, ilikuwa ni mchana. Baadhi ya masahaba walifunga na baadhi yao hawakufunga. Bwana Mtume ndio akaweka wazi kila aliyekula aendelee kujizuia, na wale wote waliofunga Ashura hakika waendelee nayo. Ashura tayari imekuwa faradhi kwa umma wa Muhammad. Baadaye Ashura ulazima wake ukaondolewa, tukaletewa siyamu Ramadhana ala takhyir. Ikaletwa Ramadhani katika namna mbili: anayetaka afunge, anayeweza afunge, asiyeweza atoe fidia. Mwezi mzima wa Ramadhani ukawa ni hivyo, kila anayejisikia ana uwezo wa kutahammal njaa alikuwa anatoa, mwenye pesa anatoa fidia, hafungi. Hii ni kituo cha pili. Baadaye ikaja kituo cha tatu, Ramadhani ikawa lazima kwa Waislamu wote isipokuwa wale wenye udhuri za kisheria. Ndugu Waislamu, hivi ndivyo ilivyopita na hikma yake, kama walivyotuambia wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu, ili nafsi ipate kuzoea. Kama ambavyo pombe ilivyoharamishwa katika Qur'ani, haikuharamishwa siku ile ile. Allah aliiponda katika Suratu Nahli na akasema, matunda mbalimbali nilizokujalieni nyinyi mnaharibu na kutengenezea pombe. Akaja katika sura nyingine akasema, msilewe wakati mnasali mpaka baada ya sala. Akaja aya ya tatu ikaharamisha moja kwa moja. Hii ndiyo sharia as-samha, sheria isiyokuwa na dosari hata kidogo, inayowajenga watu wake katika taratibu taratibu mpaka kuweza kufikia katika malengo yaliyokusudiwa. Kaifa yathbutu dukhulu Ramadhan, namna gani mwezi wa Ramadhani unathibiti katika kuingia kwake? Mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia kwake kunathibitishwa kwa kitu gani? Kwa mujibu wa kitabu na sunna. La yathbutu dukhulu Ramadhana illa bi thalathati ashya, kuandama kwa mwezi wa Ramadhani haukubaliki kuthibiti kwake mpaka kwa mambo matatu kwa mujibu wa sharia za Kiislamu. Jambo la kwanza, biruyati lhilal, unathibiti kuingia kwa Ramadhani kunathibiti kwa kushuhudia mwezi, kwa kuonekana kwa mwezi, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1900 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1080. Nini anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mtakapouona mufunge na mtakapouona mufungulie. Kwa hiyo mwezi unathibiti kwa jambo la kwanza kwa kuonekana kwake, na jambo la pili ikmalu iddati Shaabana 30, kukamilika kwa mwezi wa Shaabani kufika 30 kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim, fa in ghumma alaykum faqduru lahu, ikiwa mawingu yatawachanganya mkashindwa kuuona, basi kadirieni. Katika riwaya nyingine ya Imamu al-Bukhari akafafanua akasema, fa in ughmiya alaykum faqduru lahu 30. Kukadiria manake kadirieni, hakikisheni Shabani ifike 30 ikiwa mawingu haitowapa majibu. Na kama ilivyokuja katika riwaya nyingine ya Bukhari aliposema fa akmilu iddata Sha'bana 30, kama hamkuona mawingu yakawasumbua, hakikisheni mnakamilisha idadi ya Shaabani 30. Kwa tuna mambo mawili, kuonekana kwa macho au kukamilika kwa Shaaban. Jambo la tatu, iblaghu baadhi almuslimina bi khabari ru'yatihi, unakubalika kwa kuletwa taarifa na baadhi ya Waislamu kwa kuonekana kwake. Na hii kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Umar katika Sahihu Sunani Abi Daud kwa nambari 2342 na Ibn Hibban katika sahihu yake kwa nambari 3447 na Al-Hakim katika Al-Mustadrak kwa nambari 585 na Al-Baihaqi kwa nambari 50, na ameisahihisha Al-Imam An-Nawawi katika majmui yake mjalladi wa 6 kwa nambari 278. Abdullah ibn Umar anasema taraa an-nasu al-hilala, katika zama za Mtume siku moja tulitoka sote nje, mwenye kupanda mtende akapanda, mwenye kupanda kwenye banda lake akapanda, mwenye kupanda kwenye mlima akapanda. Lakini fa akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anni ra'aytuhu. Alikuwa na umri mdogo, baadhi ya wanawachuoni wanasema hata kubaligh hakubaligh wakati huo. Abdullah ibn Umar ndio aliyofanikiwa kuona kwa jicho lake Akaenda kwa Bwana Mtume mbio, akamwambia, ewe Mtume, mimi nimeuona. Nini Mtume alichofanya? Fasama wa amara nnasa bisiyami, Bwana Mtume akafunga na akaamrisha watu kufunga. Sigha imekuja katika fi'lu madhi. Mwezi unapotafutwa, ndugu zangu, unatafutwa mchana usiku, Usiku. Abdullah ibn Umar anasema nilipouona na nikamwambia Bwana Mtume, fasama. Fasama maana yake nini? Amefunga. Amefunga usiku ule ule. Hii ni fi'lu madhi katika lugha litaqaddum lilmustaqbal, ni fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Sentensi inayoonyesha ni fi'lu madhi kwa ajili ya mustakbal. Fasama ay fanawa siyama, akatia Bwana Mtume nia ya kufunga kesho yake, na akawaamrisha watu wote watie nia kesho wafunge, kwa sababu Abdullah ibn Umar alipomletea taarifa hizo. Hii ni miongoni mwa sunna ambazo wengi wetu hatuna. Wenzetu walikuwa wanatoka wake kwa waume majangwani kutafuta mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi ni wachache wanaohangaika kutafuta, wengi wako tayari kufuatilia kombe la dunia, mechi hata moja haiwapiti. Lakini swala hili hata likimpita yeye hana mpango nalo. Ndugu Waislamu, kuna hadithi ya Abdullah ibn Abbas, alikuja bedui kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huko alikotoka, akamwambia, ewe Mtume, inni raaitu alhilala, hakika mimi nimeona mwezi. Angalia maajabu, hadithi ameitaja Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasai, Ibn Majah, Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban kwa nambari kadha na kadha, lakini nahofia hizi nambari zinaweza zikanipotezea muda kidogo. Bedui anakuja kwa Bwana Mtume anasema nimeuona. Bwana Mtume akamwambia, tashhadu an la ilaha illa Allah, hivyo nashuhudia kwamba, hebu shuhudia, katamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Nini Mtume amefanya? Akamwita Bilal akamwambia, faadhin fi nnasi ya Bilalu an yasumu ghada, ewe Bilal, piga adhana, tangaza kwa masahaba zangu kesho waamke na funga. Angalia ndugu Muislam, Abdullah ibn Umar alipokuja Bwana Mtume hakumwapisha. Bedui alipokuja Bwana Mtume amefanyaje? Amemwapisha. Kwa sababu gani? Katika kitabu hichi Fathu Dhil Jalali wal Ikram fi sharhi Bulughi al-Maram, ni Fathu Dhil Jalali wal Ikrami fi sharhi Bulughi al-Maram, na vitabu vingine vingi vya wanawachuoni wa Kiislamu wanatufahamisha ya kuwa Bwana Mtume anamfahamu Abdullah ibn Umar, hakuwa na sababu ya kumwapisha. Yule bedui alikuwa hamfahamu. Wewe ina maana unayemjua, unayemwamini dini yake na thika yake, akikwambia jambo lolote likubali. Ikiwa humwamini, unao khiari ya kumwapisha au kumwambia ashuhudie. Na shahada ya hapa ilikuwa katika njia ya kumwapiza, kama kuna lolote aamue kulibeba yeye mwenyewe. Ndugu Waislamu, kuna nukta ambayo ningependa kuligusia, lakini insha Allah lengo langu sio kuleta faraka. Mimi ni miongoni mwa watu ambao hapendi faraka na anapenda umoja. Na mihadhara yetu hii inayoandaliwa kama tulivyomsikia mwenyekiti, si muhadhara ambao unahitaji faraka. Lakini ningekuelezeni kitu kidogo tu katika masala haya, namna gani wenzetu waliopita walivyokuwa wana nyoyo zilizopana kubwa kabisa, na sisi nyoyo zetu zikawa ni ndogo. Wenzetu wa zama zilizopita, kwa kuwa kila mmoja alikuwa na moyo mkubwa, na ndio maana wakafanikiwa. Sisi tuna nyoyo zilizo ndogo, na ndio maana tunashindwa kufanikiwa. Laqad ikhtalafa ulamauna al-ajilla fi al-matali', wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana katika mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikhtilafu ambayo iko tokea enzi na maenzi. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, yeye imamu ahli sunna wal jamaa, imamu mkubwa, muhaddith katika zama zake. Nani asemjua Ahmad ibn Hanbal? Yeye anaamini mwezi ukiandama popote basi dunia nzima mfunge. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema shika breki zote, Hiyo sio kitu ambacho kinakubalika. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hapana, kila sehemu mpaka wauone, hatutegemei kuonekana kwa wenzetu. Zimekuja akwali kama tano za wanawachuoni juu ya jambo hili, ili upate kuyasikia na kuelewa, ili tusije tukachukiana kwa hayo. Mmoja katika akwali hizi tano, kama ambavyo wanawachuoni wametufahamisha, kauli ya kwanza, wako wanaoamini ya kuwa idha thabata ru'yatul hilali fi makanin lazama as-siyamu jami'a man yusharikunahum fil matali'. Wako wanawachuoni wanaoamini ya kuwa nchi zote ambazo saa, dakika, muda tunafanana, hatutofautiani, sote tunatakiwa tufunge pamoja. Hii ni kauli moja. Kauli nyingine, wako wanaoamini ya kuwa ikithibiti mwezi ukaonekana popote katika mji wa Waislamu, basi dunia nzima wafunge. Ama kauli ya tatu wanasema hapana, mwezi mpaka uonekane kila nchi wauone wao wenyewe. Ama kauli ya nne inasema ya kuwa kila nchi ambazo umbali uliopo baina yake sio umbali wa kupunguza sala, wafuatane. Mfano, ili ufate mwandamo wa nchi jirani, iwe masafa baina ya nchi hiyo na nchi yenu isizidi kilomita 83. Ikizidi kilomita 83, kila nchi wafunge kwa kuona wenyewe, wasifuate wenzao. Ikiwa hakuna umbali baina yenu mpaka zaidi ya kilomita 83, basi mnaweza mkashirikiana kupeana taarifa na mkafunga pamoja. Ni kauli ambayo unaweza kusema ingia akilini. Baina ya Morogoro na Dar es Salaam kuna kilomita ngapi ndugu zangu? 200. Na maana Dar es Salaam na Morogoro mtofautiana. Mikoa 26 Tanzania, kila moja afunge kivyake. Jambo ambalo linastusha, si ndio? Lakini ndio wanawachuoni, ni jambo ambalo yaruhusiwa wao kukhtilafiana juu yake. Kinachokataza ni sisi kufarakana juu ya masala hayo. Wako wengine wanasema mwezi unategemea kwa waliyul amri, kiongozi wa Waislamu. Akitangaza wafunge lazima tumtii, akitangaza tufungilie lazima tumtii, wala inkara fi masaili alijtihad. Haya ni masala ya kijitihadi, nasi hatutakiwi kugombana, kufarakana kwa ajili haya. Jambo moja huwa linanishangaza sana mimi, unapoona wafungaji wao kwa waumini wafungaji wanagombana kwa masala haya, badala ya kugombana wale makobe ambao hata mpango wa kufunga hawana. Wasaliji wa sala tano wao wanagombana, wao umeachia, wao umeweka tumboni, wao umeweka kifuani. Kuna watu ambao hawasali kabisa, hatugombani nao. Ina maana kama ugomvi, sisi tugombane na kila mmoja ambaye haiko tayari kuitika wito huu wa funga. Tunawakuta mchana wa Ramadhani wanakula wazi wazi, na sio huyo aliyoitika wito huu. Katika kauli hizi tano hizi una uwezo wa kuchukua kauli yoyote, na mwenzako haruhusiwi kukutoa katika Uislamu, kukutukana, kukupachika majina kwa sababu tu ya wewe kuchukua kauli miongoni mwa kauli za wanawachuoni wa Kiislamu. Kuna kaida katika vitabu vya wanawachuoni inayosema la inkara fi masailil ijtihad, hakuna kupingana katika masala ambayo ni masala ya kijitihadi. Hivi kuna wanadamu, kuna timu iliyotukufu katika ulimwengu huu kama wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna watu ambao wamewazidi utukufu masahaba. Na kupeni hadithi ya Bani Quraidha. Mtume alituma masahaba kundi zima, akawaambia la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, natuma kundi hili, nendeni katika ukoo wa Bani Quraidha, mji fulani, kijiji fulani, hakikisheni sala ya al-asri msiswali mpaka mfike katika ukoo wa Bani Quraidha, kijiji cha Bani Quraidha. Wakaondoka mbio, salatu al-asri imewakuta njiani, wakapiga pale tathmini, wakaona mpaka wanafika kwenye kijiji cha Bani Quraidha jua itakuwa ishazama. Sahaba wa Mtume Muhammad wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja likasema, nyinyi hamkumuelewa Bwana Mtume, alikusudia hivi, katika kutuhimiza tufike mapema. Mtume hakukusudia tucheleweshe alasiri nje ya muda wake, kwani yeye ametuhusia katika hadithi nyingi kuswali sala kwa wakati wake. Inaingia haingii? Kundi la pili likasema hapana, Mtume ni mwalimu na anajua masafa yaliyopo baina ya Madina na Bani Quraidha, na alishajua kama sala ya alasiri itatukuta wapi. Msitaki kuleta falsafa juu ya maneno ya Mtume. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuna kuasi amri ya Mtume. Atakayeswali sala ya alasiri njiani kamuasi Mtume Muhammad. Inaingia haingii? Ni pointi. Kundi likaswali, kundi halikuswali. Bwana Mtume alipowakuta wakaja mbio. Leo umetokea mgogoro Mtume, hawa wameswali hawakuswali. Wallahi ma aba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahadan minhum. Bwana Mtume hakumsema hata mmoja katika wao, bali alicheka, akafurahi, akatabasamu na akamwambia nyote mmepatia. Na kweli kila mmoja alivyoelewa ni sahihi. Mimi na wewe ingekuwaje? Hebu leo niambie. Bakora zingealika msikitini jamani, na red card zingetolewa tena. Kariakoo huko na kuna red card nyingi sana hizi, mpaka marefa wa mpira wakati mwingine wanaweza wakawa wana nafuu, wana huruma kuliko hata sisi. Refa wa mpira, japo mimi sio mtu wa mpira, unapokosea kidogo anakupiga na yellow kwanza, si ndio? Sisi moja kwa moja nyekundu nje kabisa, unatolewa katika mstari juu ya jambo ambalo sio asli ya dini, sio nguzo ya dini, mambo ambayo ukiyafanya usipoyafanya hujavunja dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, kauli hizi tano nimezileta ili tufahamu ya kuwa hayakuanza leo, yameanza zamani sana. Ukimleta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Ahmad ibn Hanbal, kila mmoja na rai yake, basi mimi na wewe tushike breki jamani, tusichanganye umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha msingi kila mtu asome na afatilie dalili ziko wapi. Ama ala man yajibu siyam, funga ni lazima juu ya nani ndugu zangu? Dhakara ulamauna alajilla yajibu siyamu ala kulli muslimin balighin aqilin qadirin salimin min almawani'. Funga ni lazima juu ya kila Muislamu mwenye akili timamu, mwenye uwezo wa kuhimili funga hiyo, hana sababu za kisheria zitakazomfanya funga yake akasamehewa, awe amesalimika na vikwazo vyote vinavyomzuia mtu kufunga. Ni lazima juu ya kila Muislamu. Ama wako watu ambao si lazima wao kufunga, na hapa naomba tutege masikio, tunaingia sasa katika ahkamu siyamu kwa undani. Miongoni mwa watu ambao sio lazima kufunga, kafiri. Jana alinipigia simu mtu mmoja, anasema na watoto ndani ya mwezi wa Ramadhani tumeambiwa sio lazima kufunga, japo tuwazoeshe, lazima wanakula mchana na asubuhi. Na mfanyakazi wa kike si Muislamu, lazima apike awapikie. Akishawapa chakula watoto wangu, yeye anataka kula, nikimzuia napata dhambi kwa sababu ni mwezi mtukufu. Nikamwambia kwa mujibu wa wanawachuoni na kwa mujibu wa adilla, huruhusiwi kumzuia, funga yumuhusu yeye. Tuko pamoja Waislamu eh? Fa kafiri haruhusiwi kufunga, wa kwanza. Wa pili, si lazima kwa mtoto mdogo asiyebaligh kufunga, sio lazima. Lakini wanawachuoni wote wanatuhimiza watoto wetu kabla hawakubaligh tuwafundishe, tuwahimize, tuwazoeshe juu ya funga. Ama ulazima ya kuwa akiacha anapata dhambi kama mimi na wewe, yeye haingii katika kundi hilo. Ama mtu wa tatu, almajnun, ni mwenda wazimu. Na hii inakuja katika hadithi iliyosema rufi'a alqalamu an thalathin, an as-saghiri hatta yahtalim wa an almajnuni hatta yafiq. Alafu ya mwisho rufi'a alqalamu an thalathin, an madha? An as-sabiyi hatta yahtalim, alafu wa an almajnuni hatta yaqila au yafiq, alafu 'anil naimi hatta yastayqidha. Watu watatu sheria wakati mwingine haiwagusi. Mtoto mdogo mpaka abaligh, na sigha iliyotumika aote, bimaana kwamba kubaligh, na mwenda wazimu mpaka akili yake imrudie, na mtu aliyelala mpaka amke. Ama mtu wa nne ambaye halazimishwi kufunga, ashaykhu alharim, mtu mzima ambaye amekuwa ni mkongwe kiasi ambacho hawezi kuhimili. Aya inasemaje? Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wanashindwa kutokana na umri wao, wao badala ya kufunga wanatoa fidia ya kumlisha maskini kila siku. Anas ibn Malik, sahabiyun min sahabati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lamma balagha umruhu athamanina, umri wake ulipofika miaka 80, Anas ibn Malik akashindwa kufunga miaka miwili mfululizo, alikuwa akilisha maskini. Mwaka mmoja aliwaita maskini 30 akawalisha siku moja, akasema nishamaliza zoezi. Na wewe ukifanya hivyo inakubalika. Na ukisema kila siku umlishe maskini kwa kadri ya Ramadhani ilivyo, inakubalika. Kwa hiyo mtu mzima ambaye amefikia hatua hawezi kufunga. Wanawachuoni mtu mzima wamemtafsiri katika sehemu mbili. Kuna yule ambaye la yastati an yumayyiz, amekuwa mkubwa kiasi ambacho hata network haifanyi kazi, anachanganyikiwa. Unajua utu uzima wakati mwingine unafikia huko, ikishafikia hatua anajikoroga, anajisaidia hapo hapo, hafungi na humtolei fidia. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa sababu atakalifu suqitat an alladhi la yastati'u at-tamyiz, ulazima juu yake umeondoka kwa sababu ya kufikia kuwa mtu mzima mpaka akili ikarudi kuwa kama mtoto. Hafungi, inafahamika, fidia pia humlipii, kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni. Ama ikiwa akili ziko sawa sawa, lakini tu utu uzima umempelekea kashindwa kufunga, huyo ndio analipiwa fidia ittifaqan, kama walivyokubaliana wanawachuoni wa Kiislamu. Mtu wa tano ambaye anasameheka kufunga, almaridhu alladhi la yurja bur'uhu, mgonjwa ambaye ugonjwa wake hautarajiwi kupona, na ni ugonjwa ambao unamfanya yeye anatumia madawa masaa 24, na ni ugonjwa ambao haruhusiwi kukaa hata nusu saa bila ya kula. Huyo ameshasamehewa kufunga, isipokuwa atakuwa anatoa fidia. Ama mgonjwa ambaye ugonjwa wake ni wa kupita, kaugua ghafla tu, huyo anasameheka kufunga ndani ya Ramadhani, lakini Ramadhani ikiisha, kama Allah alivyosema, faman kana minkum maridan au ala safarin alafu fa'iddatun min ayamin ukhar, yeyote katika nyinyi akiwa mgonjwa au msafiri anasamehewa ndani ya Ramadhani apate kula, Ramadhani ikiisha alipe, kwa sababu ugonjwa wake ni wa kupona, na ugonjwa ukiwa si wa kupona basi huyo amesamehewa kufunga, bali atakachofanya ni kutoa fidia. Ama mtu wa sita, almusafiru, msafiri. Wadhakara ulamauna alajilla ala anna as-safara naw'an, wanawachuoni wa Kiislamu wanasema safari iko aina mbili, si kila safari unaruhusiwa kula. Safaru taa wa safaru maasiya. Kuna safari ambayo wewe unasafiri juu ya mambo yaliyohalalishwa, biashara, ibada ya haji, ibada ya umra, kwenda kuzuru mgonjwa, kwenda kuzuru ndugu zako usioona siku nyingi. Safari ambayo kutoka kwako wewe ni kwa ajili ya mambo ya kheri, wewe utaruhusiwa kufungulia ndani ya mchana wa Ramadhani. Ama yule ambaye kama wanawachuoni wanasema alla yuqsida bisafarihi at-tahayyulu ala alfitri. Kuna baadhi ya watu Allah subhanahu wa ta'ala atuhidi sisi na wao, wao washajua kwamba msafiri anasamehewa, safari zake zote anazipanga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huyu analazimika kufunga na akifungulia anapata dhambi.
Kwa sababu safari yake ile hajakusudia kama safari, si dharura ya safari, bali lengo lake yeye kupata ile ofa ya Allah. Ikiwa hakusudii hivyo, hakika huyo ataruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Lakini ndugu Waislamu, safari hii ulama ul umma ikhtalafu fihi, wameikhtilafiana juu ya msafiri anaruhusiwa kufunga kama anamudu safari afunge au asifungulie. Zimekuja kauli nyingi sana kiasi ambacho hatutaki kuchanganya watu, lakini tosheka na hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik aliposema kunna nusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam ya'ib as-saimu 'ala al-muftiri wal-muftiru 'ala as-saim. Anasema tuliwahi kusafiri na bwana mtume ndani ya Ramadhani. Katika msafara ule kuna baadhi yetu walipata ofa ya Allah wakala, walifungulia, na baadhi yetu walifunga, na bwana mtume hakuna hata mmoja ambaye alimsema. Kwa nini safarini tumeruhusiwa kufungulia? Kwa nini sheria imeturegezea kwenye safari? Tumeregezewa kwa sababu safari ni nini? Ni adhabu. As-safaru qit'atun min al-adhabi, safari ni nusu ya adhabu au sehemu ya adhabu. Kwa hivyo basi, ikiwa msafiri anamudu kufunga katika safari yake, safari ya sasa hivi ya ndege IC na kupuliza, akaamua kufunga, wanawachuoni wamehtilafiana taban, mimi niko pamoja na wale wanaosema afunge, japo wengine wanasema hapana, inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasahu, kwamba Mwenyezi Mungu anapokupa ofa anapenda kweli kweli kuitumia ofa yake, hata kama anapanda pipa nusu saa tu, imradi nikishasafiri tu basi mimi nafungulia nipate ofa ya Allah. Ni kauli pia ya wanawachuoni. Lakini kundi lingine katika wanawachuoni wanasema atakapokuja kulipia hawezi kupata uzito kama sawa na yule aliyefunga ndani ya Ramadhani. Hivyo Ramadhani iliyofungwa ndani ya Ramadhani na Ramadhani iliyofungwa nje ya Ramadhani kwa malipo inaweza kufanana? Kwa ni masala khilafia baina ulamai al-umma, lakini msafiri kama Qur'ani ilivyosema, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, msafiri na yeye ameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Ama mtu wa saba, ndugu zangu, aliyeruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, alhaidhu wan-nufasa, mwanamama mwenye hedhi au mwenye nifasi, na hili linafahamika. Mtu wa nane, alhamilu walmurdi. Hapa naomba pia tutege masikio ili mupate kunielewa insha Allah. Mjamzito na mwenye kunyonyesha wameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, lakini zikaja kauli mbili: idha khafat almurdi'u walhamilu ala nafsiha au ala waladiha fa innaha tuftiru, lihadithi Anas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha wada'a 'anil musafiri shart as-salati wa 'anil musafiri walhamili walmurdi'i as-sawm. Hadithi ya Anas anasema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Allah amewasamehe, amewaondolea wasafiri baadhi za sala, amewapunguzia, na wasafiri wajawazito wenye kunyonyesha pia kawaondolea uzito wa funga. Wanawachuoni wa Kiislamu wamehtilafiana, wanasema hivi: ikiwa mjamzito atakula mchana wa Ramadhani kwa kuhofia nafsi yake, kuna kuhofia nafsi na kuna kuhofia mtoto aliye tumboni. Akihofia nafsi yake anakula na atalipa baada ya hapo na atatoa na fidia, akimhofia mtoto. Akijihofia nafsi yake kwamba siwezi kukaa na njaa, naweza nikapata kizunguzungu, naweza kuzimia, naweza kufa. Na Qur'an nasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, katika aya nyingine kurhan ala kurh. Ujauzito Qur'an nakubali kuwa ni jambo zito sana. Sasa akijihofia yeye mwenyewe, sheria inasema anaruhusiwa kula na kitakachofuata ni kuja kulipa, wanalipa baada ya Ramadhani kuisha insha Allahu taala. Ama mtu wa mwisho katika muraja alizofanya Kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu, katika wale walioruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, almunqidh. Naomba hapa pia nieleweke, muokozi, mtu mwenye kuokoa, min gharaq au hariq idha ihtaja ila alfitri au lilfitri liyataqawwa yajuzu lahu dhalika lima jaa fi sahihi Muslim min hadithi Sa'id al-Khudri anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahum innakum qad danawtum min aduwikum wal fitru aqwa lakum. Imetokea tatizo sehemu, nyumba imeungua, ghorofa 8 zikateketea. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unatumika na serikali husika kuokoa, au ukaamua kuingia kuokoa watoto wachanga waliomo mule. Ukihitaji kufungulia ili upate nguvu, au mazingira yanakupelekea ufungulie ili kumwokoa aliye hai, sheria itakuruhusu, lakini ufanye kwa siri, asione mtu kama ulifungulia, na siku ile utakuja kuilipia. Wanawachuoni hii wamechukulia istinbat hadithi inayopatikana katika Sahihu Muslim, hadithi ya Sa'id al-Khudri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisafiri na masahaba kwenda kupigana vita ndani ya Ramadhani. Taban Ramadhani ilikuwa ni vita, takriban vita vingi vya masahaba ilikuwa ndani ya Ramadhani. Ghazwatu Badrin, kama kumbukumbu yangu inavyonipa, ni Ramadhani ya 17, vita vya kwanza vikubwa vya kimataifa vya kiulimwengu ya kwanza ninasema ni vita vya Badri, vita ambavyo walishiriki malaika mpaka na majini. Iblisi alikuja katika sura ya Suraka akawa anasaidia upande wa shirikina akiwa na maskari 1000 mashetani wenzie, na Mtume alipoona Iblisi kati ya timu katika uwanja ule na masahaba ni wachache, basi ikashuka aya ya 9 katika sura ya 10 Al-Anfal kwamba Allah na yeye akateremsha malaika 1000 katika vita vya Badri. Sasa Mtume walipokuwa anaelekea moja katika vita, aliwaambia masahaba, sasa hivi kila aliyofunga afungulie. Kazi inayotukabili ni kubwa, kufungulia tupo nguvu wa kupambana. Tuko pamoja jamani, eh? Kwa hiyo muokoaji na yeye baharini, boti imezama, anataka kuingia kumwokoa mtu na ikabidi lazima afungulie, na mazingira yanamfanya lazima funga yake awe mwenye kuifungulia huyo, na yeye ataruhusiwa kufungulia katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ama vitu vinavyoharibu funga, ndugu yangu, viko 7, vinaweza vikawa zaidi ya 7. Lakini cha kwanza kabisa, aljimau fi nahari Ramadhani, kukutana na mke mchana wa Ramadhani. Japokuwa wanawachuoni unaweza ukacheka wakati mwingine ukisoma vitabu mpaka wanakhtilafiana, inaweza kawa bahati mbaya, wengine wanasema hapana, hakuna jimaa ya bahati mbaya. Sasa atakaifanya jimaa mchana wa Ramadhani, hakika funga yake imeharibika. Na sote tunafahamu hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 6709 na Sahihu Muslim kwa nambari 1111, hadithi ya Abu Huraira. Alikuja bedui kwa bwana Mtume mbio, kachanganyikiwa, halaktu ya Rasulullah, halaktu ya Rasulullah, nimeangamia, nimeangamia ewe Mtume wa Mungu. Mtume akamwambia, ma ahlakaka, kitu gani kilichokuangamiza? Mbona wewe ghafla umechanganyikiwa? Waqa'tu ala imraati fi nahari Ramadhan, mchana huu wewe bwana Mtume mimi nimefanya mambo, nimekutana na mke wangu bwana ndani ya mchana wa Ramadhan. Angalia Mtume alivyokuwa mwalimu. Wewe kijana wa Ahlus Sunna wal Jamaa, wewe kijana unaotaka kufata sunna kikweli kweli, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tungetoa kauli chafu. Mtume akamwambia, hebu kaa, hal tajidu ma ta'tiqu raqaba, una uwezo kwenda kumnunua mtumwa ukamwacha huru iwe fidia yako? Akasema siwezi. Akamwambia, hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Ndio kafara yake, ili kusamehewa dhambi ile wewe kufungulia mchana wa Ramadhani kwa kumungilia mke wako. Akasema Mtume, miezi miwili hii Ramadhani yenyewe siku 30, mimi uzalendo umenishinda, Uislamu umenishinda. Akamwambia basi lisha maskini 60. Akasema siwezi, yote mimi sina uwezo nayo. Angalia mwalimu wa walimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nileteni debe ya tende. Nakumbuka nimeletewa tende jana.
Kaletewa debe ya tende, akamwambia kamata, peleka kwa maskini, katoe sadaka kwa maskini, na insha Allah ndio fidia yako, na siku utailipia, naomba msamaha kwa Allah. Fidia ndio hiyo sadaka nimekutolea mimi. Sahaba yule anasema, ewe Mtume, hivi inafaa kumpa mtu maskini sadaka wakati wewe mwenyewe vile vile unahitaji? Yani imekuja hadithi nasema ala afqara minna, hivi Mtume unavyojua wewe nani fakiri katika Madina hii kuliko mimi na mke wangu? Familia yetu sisi ndo maskini nambari moja. Fama baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilayhi minna. Na kuapia kwa utukufu wa Allah anamwambia nyumba zote zilizokuwa ndani iliyozungukwa na milima ya Madina, watu wote waliomo ndani ya mji huu, hakuna nyumba iliyokuwa fakiri kama nyumba yetu sisi. Sasa nitoe sadaka wakati mwenyewe na njaa? Mtume akamwambia basi chukua. Akacheka mbona Mtume mpaka meno yake kaonekana, akamwambia idhhab fa at'imhu ahlaka, chukua ukala wewe na familia yako. Yani yeye katenda tendo la ndoa, kapewa udhuru ya kwanza kakataa, kasema siwezi kuacha huru mtumwa, kasema miezi miwili siwezi kufunga, kasema maskini 60 siwezi kulisha. Mtume kamletea sadaka yeye, ikamrudia mwenyewe akala na kaondoka amefurahi. Huyu ndio mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mimi na wewe tungewapokea kwa bakora, hakika tungekimbiza watu wengi sana katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika dini yake. Ndugu Waislam, miongoni mwa vitu vinavyoharibu funga, inzalul manii amdan, kutokwa na manii maksudi. Sikiliza kijana wa Dar es Salaam, kutokwa na manii maksudi bitakbilin au lamsin au istimna'in, kwa njia zozote, ama kwa kumbusubusu mkeo mpaka ikakutoka, hakika funga yako imeharibika. Na Bwana Mtume alijiwa na kijana katika zama zake, akamwambia Mtume, maana imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amefunga alikuwa akimbusu mke wake. Iko riwaya anapoondoka msikitini alichukua udhu siku hiyo na amefunga, anaondoka, Bibi Aisha anamsindikiza, akamwambia kabla hujanani, akampiga busu mke wake. Leo haya wanafanya wazungu, wakiagana wanapigana mabusu, wakikutana wanapigana mabusu. Kumbe ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna haya katika Uislamu. Sasa masahaba akataka nao wabusu wake zao mchana wa Ramadhani. Akaja kijana, Mtume akamwambia hapana, hapana, wewe usibusu. Jioni anakuja mzee, Mtume anamwambia wewe busu. Aliyeshuhudia anasema Mtume, hukumu hii hii umeitoa tofauti. Asema yule ni kijana, inawezekana damu yake imechemka. Na ndio maana wanawachuoni wakasema kwamba rubba shabin huwa shaykhun wa rubba shaykhin huwa shabun. Kwa hiyo inategemea. Wazee wengine pia wanapigwa stop, kwa sababu kuna wazee wengine mashaallah hata kijana hapigi hodi pale. Kwa hiyo ndugu Waislamu, alqubla iliyokusudiwa ni qubla hara, kama walivyosema wanawachuoni, busu iliyozito ambayo inakupelekea wewe kuharibu funga yako, au kumshika mke wako, au kutoa manii kwa mkono wako ndani ya mchana wa Ramadhani, funga ikubaliki, au hata kutazama picha za uchi. Maana Ramadhani sasa hivi wallahi sio kama Ramadhani ya zamani. Ramadhani ya sasa hivi ni kuangalia musalsalat na kufuatilia alfannanina walfannanat, alahyai minhum walamwat, kufuatilia uchi na kila aina ya jambo, kiasi ambacho mtu Ramadhani yake inamharibikia kwa kutokwa na manii, kwa kushuhudia. Hakika umejitakia, umeangalia sana kupita kiasi mpaka ukatokwa na manii, funga yako imeharibika. Miongoni mwa mambo yanayoharibu funga ni kula na kunywa maksudi kama inavyofahamika. Na katika vitu ambavyo vinaharibu funga, ndugu Waislamu, kama baadhi ya wanawachuoni wa zama hizi walivyosema, kuwekewa drip ya chakula inaharibu funga, kuongezewa damu inaharibu funga, kufanya hijama, kupiga chuku, japo ni masala ambayo ni makubwa na wanawachuoni wameikhtilafiana sana juu yake, lakini ikiwa unapiga chuku ndani ya mchana wa Ramadhani, alafu nani ashaye kupiga chuku? Nani akashaye kupigwa chuku, kutolewa damu chafu? Mara nyingi ukipigwa chuku, ukinyanyuka unakuwa unapata kizunguzungu, unapoteza nguvu. Na ndio maana wanawapiga watu chuku, wanawapatia juice au wanawapa kahawa au wanawapa uji, akimaliza pale pale apige awe kidogo madhubuti.
Aftara alhajimu walmahjum, Bwana Mtume anasema mwenye kupiga chuku na mwenye kupigwa funga yao imebatilika. Japo hadithi wanawachuoni wengine wameitia dosari, lakini wako wanawachuoni wanaosema kupiga chuku pia kuna haribu funga. Na jambo la mwisho linaharibu funga ni kutapika au kujitapisha maksudi au kwenda kunusa harufu iliyo mbaya mpaka ukatapika, hakika funga yako itakuwa imeharibika. Kwa haraka haraka muda umekwenda. Yako mambo ambayo hayaharibu funga kwa mujibu wa vitabu vingi vya wanawachuoni wa kisasa, wengi wetu tunadhania kwamba yanaharibu funga. Kwa mfano, kwenda kupima malaria, kutoa damu ya hapa au damu ya hapa, zote hizi haziharibu funga. Ama kutoa damu kwa ajili ya kumpa mtu mwingine, kumsaidia mtu, hakika hiyo inaharibu funga. Wanawachuoni wanaweka wazi, kwa sababu ukitoa damu pia unadhoofika, unapata dhoofu fulani. Miongoni mwa mambo yasiyoharibu funga, kung'oa jino ikiwa imekutokea dharura hiyo. Miongoni mwa mambo yasiyoharibu funga, kupiga mswaki wakati wowote. Ama kupiga mswaki kwa Colgate au dawa kama inavyoitwa, wengi katika wanawachuoni wanasema imetengenezwa kutokana na madini material ambayo yana utamu ndani yake na ladha, ni bora mfungaji ajiepushe na dawa hizo. Miongoni mwa mambo yasiyoharibu funga, kupaka wanja au kutia dawa machoni au kutia dawa sikioni. Miongoni mwa mambo yasiyoharibu funga, mkeo kuonja chakula kama alivyokuwa akionja Aisha, lakini kwa ncha ya ulimi na sio kuonja kabisa. Na mwisho kabisa, ndugu Waislamu, ningependa kuhitimisha mhadhara wangu kwa baadhi ya makosa yanayotendwa na wafungaji na baadhi ya wafungaji. Miongoni mwa makosa ambayo tunatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika masala ya futari, kufuturu. Tumeelekezwa tunapofuturu tufuturu kwa nini? Kwa tende au maji. Lakini Mtume anasema ukikosa tende fabilmai fa innahu tahurun, futuru kwa maji, kwani maji ni tahara. Illa ya tende hakuiweka wazi. Yani nikisema illa nakusudia hikma ya tende. Anapotaka kufuturu mmoja wenu afuturu kwa tende, hakusema tende ina faida gani, lakini kaeleza faida ya maji. Na akikosa afuturu kwa maji, hakika maji ni tahara, inataharisha utumbo wake ulioshikamana, uliokuwa unatoa harufu masaa 12 au 13. Lakini wanawachuoni wa Kiislamu wanasema mtu anapofunga anapoteza sukari katika mwili wake, na ndio maana Mtume akaitwa daktari wa madaktari. Anapofuturu kwa tende unarudisha baadhi ya glucose iliyopotea katika mwili wako. Ama harufu mbaya inayomtoka mfungaji si kwa sababu ya kutopiga mswaki. Hii ittifaqan na Alimamu Shafi'i aliweka wazi kabisa masala hayo. Harufu mbaya inatoka tumboni, utumbo umeshikamana muda mrefu na sio kinywani. Na ili kuthibitisha hilo, ukishafuturu ile harufu mbaya huwa inatoweka. Umechunguza ndugu zangu hilo? Sasa umepiga mswaki pale wewe? Na ndio maana Mtume anasema la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi miski, harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha aliyefunga ni bora mbele ya Allah kuliko mafuta ya manukato. Miongoni mwa makosa tunaotenda wafungaji wa zama hizi, hatuanzi na hiyo, tunaanza na sambusa. Wama adraka masambusa, walkababu wama adraka malkababu, walmuhogo walviazi wama adraka malviazi, wala shay'a ladhatun lahu kalkiyazi, wakadhalika muhogo ma'a mbaazi, wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi, wajtamaa fihi wazazi, wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi, wa in kana fihi mandazi wa mtuzi flakana fihi mumtazi. Watu wa misosi sisi mashallah, ndio maana tarawih inatushinda siku zote. Mtu anapakia ataswali vipi? Jamani, kufuturu ni kile cha kwanza kinachoingia kinywani. Jitahidi, tende hakuna, zinabanwa bandarini, maji hamna. Kwa hii ni miongoni mwa makosa ambayo tunatenda wengi katika wafungaji, na kusahau duau al-iftar, dua ya kufuturu. Tunakuru Allahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa makosa tunayoyatenda sisi wafungaji ni kuchelewesha futari. Hadithi zimekuja kwamba umma wangu hawatoendelea, wataendelea kuishi katika kheri kila watakapowaisha futari. Hii haina maana futuru kabla ya muda. Mtume alisema hivyo, alijua kuna watu wanachelewesha kufuturu, na kufuturu ni kile cha kwanza kinachoingia kinywani. Na miongoni mwa makosa, kosa la mwisho kabisa, Ni kile kitendo cha watu kuchelewesha daku. Katika lugha ya Kiarabu hunaka farqun baina as-suhur bidhammi sin was-sahur bifathi sin. Ikiwa as-suhur sin ina dhamma, ni kile chakula kinacholiwa usiku wa manane. Ikiwa as-sahur sin ina fatha, manake ule muda wa usiku wa manane. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Na daku tunatakiwa kula adhana ya kwanza ya alfajiri inapokaribia au inaposomwa. Mtume anasema la yaghurrannakum adhanu Bilal, adhana Bilali isiwachanganye. Adhana Bilali kisomwa tuendeleeni kula, mustop atakapoadhini Abdullah ibn Ummi Maktum. Ina maana zama za Mtume kulikuwa na adhana mbili, zama zetu adhana mbili hakuna, na ndio maana wafungaji wanachanganyikiwa. Sasa daku jamani, ukila saa 4 usiku, hiko ni chakula, unapata faida kula daku. Daku ni karibia na adhana za alfajiri, na daku sio lazima ule ubwabwa. Mtume asema walau an yatajarraa ahadukum jur'ata ma, angalau hata mmoja wenu anywe maji, pafu moja ya maji, hakika atapata baraka. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, hakika kula daku kunaleta baraka. Na hitimisha kosa la mwisho, kusahau kulala na nia. Hadithi ya Hafsa, Mtume anasema man lam yubayyiti siyama min al-layli fala siyama lahu, asiyelala na nia tokea usiku ule. Ina maana unapoweka ubavu ushaweka nia. Hakika akiamka kesho yake, wakati alipoweka ubavu wake usiku hakulala na nia, kesho yake hana funga. Funga ya faradhi inatakiwa iwe ina nia. Wanawachuoni wamehtilafiana katika kauli mbili, wako wanaosema kila siku ya Mungu lazima ulale na nia, na wako wengine wanasema hapana, usiku wa kwanza tu Ramadhani inapoingia tia nia moja kwa moja, unaamka unafunga mwezi mzima, na inshallah itatosheleza. Labda utokewe na ugonjwa, umeugua siku moja mbili tatu, ukakatiza mfululizo wa Ramadhani, utakapopona ukaanza kufunga, rudia tena nia yako. Ni ikhtilafu ya wanawachuoni. Ukiamua kulala na nia kila siku yafaa, ukisema kwamba na nia moja tu mwanzo mpaka mwisho ndo hiyo hiyo na Mungu anaelewa nia yangu, pia inshallah itafaa. Na isije ikatuchanganya hadithi ya Hafsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamka siku moja alfajiri nyumbani kwake, jua imeshachomoza, kafuata hadithi ya Aisha, anauliza kuna chakula? Akaambiwa hakuna. Akasema inni idhan saim, nimeshatia nia nimefunga. Vipi yeye anasema asiyelala na nia funga hana, alafu yeye mara nyingi tu anafunga saa 6 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 2 asubuhi, anakwenda kuulizia chakula, chai, akiambiwa hamna chochote leo, anatia nia ya kufunga hapo hapo, kwa kuwa tokea usiku au tokea anaamka hajala chochote. Hii funga ya sunna una uwezo kunuia wakati wowote. Kesho ukiamka saa 7 hujala, hujisikii kula, ukasema Allahumma inni idhan saim, yafaa. Ama funga ya faradhi lazima utie nia tokea usiku. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma barik lana fi Sha'ban, Allahumma barik lana fi Sha'ban, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan واجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم أعنا على صيامه وقيامه برحمتك يا أرحم الراحمين، ونحن على صحة وعافية وكمال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kawaida mihadhara yetu ya kwamba tunakuwa na fursa ya maswali, na leo fursa hii vile vile itakuwepo. Masuala haya ni matatu na ni lazima yawe ndani ya mada husika iliyozungumzwa. Kwa hiyo tunafungua ukurasa wa maswala, moja upande wa kulia, moja katikati, moja kushoto. Bismillah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Swali langu nauliza hivi. Hapa mwisho mwisho Shehe kasema enzi za Mtume zilikuwa adhana mbili. Sasa swali langu ni hivi, adhana mbili zinaendelea au ilikuwa ni za Mtume tu? Na kama ilikuwa ni za Mtume ilikuwa ni swala gani? Na ilikuwa katika ndani ya mwezi wa Ramadhani au siku zote? Na kama ilikuwa ni siku zote, Huko ilitumika na leo inatumika au la? Maana hapa sijaona kabisa msikiti ambao una adhana mbili. Sijui kama swali langu umenielewa.
Swali limeeleweka. Naulizia ilikuwa adhana mbili mhadhara amezitaja kwamba je, hizi zilikuwa katika Ramadhani au katika mwezi mwingine, kwamba ziliendelea mpaka baada yake ama vipi, na kwamba wewe hukusikia adhana mbili mpaka hii leo. Bahati yako mbaya sana. Wajibu Sheikh, wajibu Sheikh anasema tuendelee. Adhana mbili Sheikh zilikuwa katika Ramadhani kama Sheikh alivyosema kwamba msibabaike na adhana ya Bilali kuleni. Sasa katika mwezi wa mchana jamani, kuna wa kula na kula usiku. Hiyo B, adhana hizi mpaka leo zinaendelea. Bahati yako mbaya usiku unalala sana, zipo hizi mpaka leo. Mtoro ipo hapa msikitini chungu mzima, inaadhiniwa kwanza saa 10, nyingine kuja baadaye. Swali la pili,
Naam Sheikh, mimi naulizia upande wa mjamzito kwa anayenyonyesha. Kuna position mbili umezitaja hapo, mjamzito na anayenyonyesha, ruhusa ya kula Ramadhani. Lakini ukaelezea mjamzito kwamba hivyo hivyo sheria. Sasa mimi nangojea swali langu kwamba anayenyonyesha hujamuelezea kidogo hapo. Je, yeye kama anaruhusiwa kula, lakini hapo umeelezea ukasema akihofia mtoto au akijihofia yeye, alafu inuka hapo kamili hapo.
swala anauliza ambalo ni swala muhimu sana, na Sheikh aliposema swala hili alisema tena nisikilizeni vizuri sana.
Alafu akueleza
Ni swala la kwamba Sheikh ushauliza, tuachie basi pale, mwenye kunyonyesha na mjamzito. Sheikh akafafanua juu ya mjamzito, ama sio hapo? Sasa mwenye kunyonyesha vipi? Sheikh hakufafanua hili, ndio nataka maelezo zaidi hapo. Tafadhali.
Mjamzito ikiwa funga itamshinda kwa kuhofia nafsi yake ama kuhofia mtoto wake aliye tumboni, sheria inamruhusu kula mchana Ramadhani, lakini zile siku atakazoziachia atakuja kuzilipia. Lakini kuna jambo moja, kuna wakati anaambiwa alipe madeni yake na atoe na fidia, na kuna wakati anaambiwa alipe madeni tu bila ya fidia. Tumesema ya kuwa atakapomhofia mtoto wake kwamba mimi mtoto anapiga sana tumboni, nikichelewa kula tu anasumbua, kwa kuhofia nisije nikamuua, siku 30 takriban nitakuwa nakaa na njaa mchana kutwa, anaruhusiwa kwa kuokoa maisha ya mtoto, kwa kuwa amemhofia kufungulia. Lakini Ramadhani itakapokwisha siku za mbele atalipa zile siku alizoachia na atatoa na fidia. Kauli katika kauli za wanawachuoni, ikiwa hofu yake ya kula si juu ya mtoto, ni yeye mwenyewe kama yeye, kwamba nikikaa na njaa ninaweza kufa, hali yangu ndo hii, anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, na Ramadhani ikiisha atalipa tu bila ya fidia. Hii haina maana ndio hivyo hivyo, wanawachuoni wamehtilafiana sana. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Ukiamua kuacha kauli hii ukafuata kauli ya mwanachuoni mwingine ni kulipa tu bila fidia, utakuwa hujapotea, kwa sababu kuna sehemu ulioshika. Lakini kulipa ni lazima, ndugu zangu, lazima tukubaliane, lazima walipe. Na wanawachuoni mjamzito na mwenye kunyonyesha wamemfananisha na mgonjwa, wanasema huyu ni sawa na mgonjwa. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, na mgonjwa yoyote anaruhusiwa kula kipindi cha ugonjwa wake, lakini baada ya kupona na kumaliza jambo lake anakuja kulipia. Kwa hiyo wote hao wanaruhusiwa kula mchana ikiwa dharura hiyo itawapelekea, watakuwa hawajapata dhambi, na insha Allah Ramadhani kuisha watalipia.
Umefahamu Sheikh? Umefahamu Sheikh? Haijakutosha? Asemaje Sheikh?
anayenyonyesha, maana anaelezea mjamzito anayenyonyesha.
Ndio.
Sasa akawa na hofu yeye, akasema labda nisipokula, maana anaweza yeye akahofu kwamba nisipopiga msosi sitapata madhara ya kunyonyesha mtoto. Sasa ikawa hivyo sababu akaamua ale, lakini pia akaelezea yani akihofu
Kiwacha kufunga Ramadhani anaruhusiwa awache kufunga. Suala lako liko katika kuja kulipa. Analipa pamoja na fidia au analipa bila ya fidia? Ndio swala lako. Wewe hata hujui umeuliza nini? Hujui.
Leta Sheikh. Jamani, ndugu yangu anaonekana ana mtoto mchanga juzi juzi kapata. Anasema hivi kuhusu mjamzito, ameshaelewa yeye. Yule mama anayenyonyesha hukumu yake ikoje? Hukumu ya mwenye kunyonyesha, ili mtoto yule apate maziwa lazima mama ale. Tunakubaliana jamani? Ukisema yeye afunge, mtoto atakula nini? Sheria inamruhusu mwanamke anayenyonyesha na yeye kufungulia kula mchana wa Ramadhani, anaruhusiwa bila wasiwasi. Na hukumu yake ni kama Mtume alivyosema kwamba mwenye kunyonyesha na mjamzito Mwenyezi Mungu amewaondolea funga, lakini kulipa kupo, si kwamba ndo kasamehewa moja kwa moja. Sasa huyo kinachomchanganya masala ya fidia, wakati wa kuja kulipa zile siku alizoachia wakati ananyonyesha, alipe siku tupu na fidia au alipe tu. Nafikiri hilo ndio anataka kulijua. Wanawachuoni wamehtilafiana, wako wanaosema analipa siku anatoa na fidia, lakini wengine wanasema hapana, Mtume, Qur'ani na hadithi hawakusema au hazikusema kuna fidia. Qur'ani na hadithi wanasema fa'iddatun min ayamin ukhra, kila atakayeachia kwa dharura kama hizo, basi baadaye atafute muda baada ya Ramadhani kuisha na aje alipie. Kwa hiyo mwenye kunyonyesha anakula mchana wa Ramadhani ili mtoto wake naye apate usalama, na yeye pia Ramadhani ikiisha atafute kidogo kidogo, atalipa zile siku zote alizoachia. Kama anaamua asitoe fidia akafuata kauli nyingine pia inafaa, kwa sababu aya inasema ni kulipa tu deni na hamna fidia. Umenielewa eh? Wewe unakatemeke eh? Basi kama unakatemeke utaniona.
Jamani, samahani, swali la mwisho. Simama. Simama ulize. Bismillah. Sheikh, umefahamu swala? Anasema Sheikh amezungumzia juu ya kutokwa na manii, lakini je, madhii inakuwaje?
Katika vitabu vya fiqhi kuna maji ya aina tatu. Kuna almani walmadhi walwadi. Manii ni hiyo ambayo inafahamika. Madhi ni ile inayokuja baada ya kuvuta mawazo na matamanio yakakupanda, ndiyo muqaddimat, vile ndio vinakupa ishara sasa mimi niko tayari. Na uwadii ni maji meupe, ni kama gundi za sasa hivi zinazofutiwa wino, ambayo yanatoka ikiwa mtu kachoka sana au kabeba mzigo mkubwa. Sasa hii madhi ambayo imekutoka wakati umefunga, funga yako sahihi? Katika vitabu vya fiqh vya ulama ul umma, madhi haibatilishi funga, lakini mfungaji yule anaweza akapata dhambi, kwa sababu madhi haiwezi kutoka mpaka uwe umesafiri sana. Ukiwa umefunga alafu ukasafiri mpaka bwana mkubwa wa madhi akapiga hodi, hakika mawazo yale pia katika funga inakataliwa, kwa sababu baada ya madhi kinachofuata ni nini? Ni manii. Kwa kuwa manii haikutoka, funga itakuwepo, lakini madhi haitoki mpaka kwa mawazo. Ikiwa mfungaji mpaka mchana Ramadhani anashindwa kustahimili, anawaza, hakika funga hii itakuwa msiba mkubwa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.